Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hamna lolote, hamna cha ofa, hamna chochote. Hapo kuna ukweli wanaoficha, ambao ukweli sisi hapa ndo tunaujua. Yule kocha anawanyima furaha wachezaji,
Ramovic,
anawanyima furaha wachezaji. Kuna wachezaji pale Yanga wanakosa furaha kwa ajili ya kocha, afu wachezaji wenyewe ndio wachezaji muhimu katika timu. Hata sasa tukasema senior player, wale ambao wanaoanza kikosi cha kwanza ndio wachezaji wanakosa furaha. Wachezaji takribani 7 wameandika barua za kuondoka Yanga dirisha dogo.
Wachezaji 7 Mandala.
7 wameandika barua. Chama kaandika barua, Aziz Ki kaandika barua. Yaani wewe hebu fikiria mpaka Aziz Ki anakubali kuandika barua na kuondoka Yanga kumwacha Hamisa Mobetto. Ufikiri kitu kidogo. Aziz Ki kaandika barua, Pacome kaandika barua, Max kaandika barua kuondoka, na Max ilibaki kidogo aje Simba kwa sababu Max alikuwa kwa mkopo. Wachezaji muhimu wote Yanga waliandika barua kuondoka dirisha dogo.
Ila yote ni nani?
Sababu kuu wanaulizwa wachezaji, sababu ni nini? Hawafurahiwi na maisha ya yule kocha.
Maisha ya Ramovic.
Kumbe ile kauli ya gusa achia ambayo wanatuletea sisi katika uso wetu, kumbe ndio ipo katika kwa wachezaji ndani katika maisha yao. Ile kauli ya gusa achia tulioletewa sisi huku, kumbe ndio maisha ya ukweli wa wachezaji wao kule, wanateswa na yule kocha, ndio kauli ya gusa achia. Wachezaji kwa wanaguswa na kuachiwa kule ndani ya kambi.
Wachezaji wa Young Africans Mandala.
Walikuwa wanagusa na kuachiwa na yule kocha. Wachezaji walikuwa wananyanyasika. Kwa hiyo uongozi wa Yanga ilibidi ukae chini wakubaliane. Je, wachezaji wamesema tunavunja mkataba, ila yenu hizi hapa tunaondoka. Pacome kusaini mkataba mpaka sasa hivi kama hujui.
Pacome hajasaini mkataba mpya
Mpaka dakika hii naongea na yeye hajasaini mkataba mpya. Kwa hiyo kwa kuokoa jahazi la Yanga wakafikiria wachezaji waondoke au tumwache kocha. Wakaamua chague chaguo moja la kumwacha nani? Kocha. Je, hii habari tutaipeleka vipi katika uso wa dunia kwa wanazengwe? Hii habari ya kumwacha kocha kwa wanazengwe tutaipeleka vipi? Ndio wakagundua kitu kimoja, tufanyeje? Tuje na habari kwamba kocha huyu kauzwa katakiwa na nani?
na Belouizdad.
Fuatilia katika mitandao kama Belouizdad watamtambulisha yule kocha.
Fuatilia kwenye mitandao.
Fuatilia kama utamwona yule kocha anatambulishwa. Na nakupa siku moja yule kocha atakuja kutoa taarifa sahihi katika mitandao na mtakumbuka sisi maneno yetu. Vipande hivi vinaishi, tunakupa siku moja yule kocha atakuja kutoa taarifa sahihi yeye kuondoka Yanga, tofauti na walivyotuambia wao. Young Africans ni timu yenye sifa za ubakaji.
Young Africans Mandala, unamaanisha nini?
Yanga ni wabakaji. Yanga wameenda kuibaka Singida, wameenda kumbaka kocha wao na kumtambulisha usiku bila uongozi wa Singida kujua. Tabo ni Singida Big Stars.
Unafikiri Young Africans hawajafanya mazungumzo na kocha
Wasingetoa taarifa kwa umma wale Singida. Sio wametoa taarifa kwa umma jana. Yanga ni wabakaji. Yanga wameenda kumbaka kocha Singida kwa kuhujumu Singida kwa kutoa taarifa za uongo za kumtambulisha kocha wao. Kocha ana mkataba na Singida, wao wanamtambulisha. Kwa hiyo Yanga tafsiri sahihi, Yanga ni wabakaji.
Mandala? Hakuna mazungumzo yote ambayo yameendelea kati ya Young Africans na Singida Black Stars.
Wasingeshtuka Singida, wasingeshangazwa, wasingeandika taarifa kwa umma. Wameandika taarifa kwa umma, tunashituka na kushangazwa Yanga Afrika kumtambulisha kocha yetu. Yanga ni wabakaji.
Jemedari Saidi kupitia ukurasa wake Instagram ameandika kuwa yanayoendelea kati ya Singida Black Stars na Young Africans wote wanajuana.
Sheria ipo, tunajua si kuisimamia, na sisi wanasheria tupo, tutafuatilia. Hata kama wanajuana, itakuwa sheria ifuate mkondo wake. Mchezaji wa Singida Big Stars, kocha ni wa Singida Big Stars, inatakiwa umsajili uje umtambulishe. Sio unamsajili kabla mchezaji hujamsajili unamtambulisha, kisa wewe na Singida mna undugu. Sawa sawa kama wewe na mwanao alafu umchinje. Si mwanao umemzaa, unamchinja, wewe serikali itakuangalia.
Hapo hapo Mandala, nikurudishe nyuma kidogo, Young Africans wanamtambulisha Mwalini kutoka KMC. KMC waliibuka na kusema kwamba hatuna taarifa hizo kama kocha wetu ameenda Young Africans. Young Africans wanamtambulisha kocha wa Singida Black Stars. Black Stars wanaibuka wanasema tumeshtushwa na taarifa hii.
Young Africans ni vipi kwenye haya matukio mawili Mandala?
Na ndio maana nimesema Yanga wana tabia ya kubakaji. Yanga wana tabia ya ubakaji, na bodi ya ligi na TFF waliangalia hili swala, sio timu ya kuichekea, timu inayoharibu mpira wetu. Yanga ipo kwa ajili ya kubomoa mpira wetu wa Tanzania. Unashindwa kufanya protocol. Unashindwa kufuata protocol za kimpira. Fuata protocol za kimpira. Mchukue mchezaji msajili, ingia hapa na hapa mkae msajili mchezaji. Fuata protocol za kimpira. Acha tabia ya ubakaji. Yanga ni wabakaji wa makocha, wamembaka yule kocha wa KMC. Lakini TFF na bodi ya ligi wanaifumbia macho, sio kitu kizuri hata siku moja.
Young Africans Mandala, kocha mpya wa Young Africans ambaye ametokea Singida Big Stars, taarifa zinaeleza kwamba hana vigezo vya kukaa benchini kuifundisha Young Africans. Ni kama Young Africans wameuziwa mbuzi kwenye gunia, unaweza ukasema hivyo.
Sikutaka sana nigusie hilo swala kubwa wao kumbaka kocha, lakini lazima tugusie hilo swala. Ni kujionyesha dhahiri kwamba uongozi wa Yanga haupo makini katika ufanyaji wao wa kazi.
Uongozi wa wananchi Young Africans,
Uongozi wa Yanga elimu yao ni mbovu.
uongozi wa Yanga
Elimu yao ni mbovu katika swala la nini?
ukiongozwa na nani uongozi wa Yanga ambao unaojumuisha?
Kwani si anajulikana engineer? Hivi kiongozi mwenye akili zako timamu au uongozi utakurupua bwana kumchagua kocha bila kufuatilia CV zake? Kocha hata leseni ana leseni yeye, haruhusiwi hata kukaa kwenye benchi kama timu kama Yanga. Unaenda unamchukua unamtambulisha.
Unataka uniambie kocha mpya wa Young Africans haruhusiwi kukaa benchini?
Leseni haimruhusu. Leseni yake class A ni leseni ndogo sana, haimruhusu leseni yake.
Kwa hiyo Young Africans ni vipi hapo kwa namna walivyoenda kumchukua
Watajua wao. Sisi hatutaki kuwashauri chochote. Mimi nachoomba tu TFF na bodi ya ligi kuingilia hili swala, kuingilia mikataba ya makocha wa watu, kubaka makocha. Yanga wabakaji. Kwa nini waibake Singida? Kwa nini waibake KMC? Na bodi ya ligi inaangalia tu hivi hivi, TFF wanaangalia hili swala, wanatakiwa Yanga washtakiwe. Kwa nini wanafanya vitendo hivi? Yaani huyu ni ukosefu wa nidhamu. Yanga ni timu inaongoza iliyokosa nidhamu katika nchi.
Mandala? Young Africans,
Sisi tunatengeneza timu, wao wanaweza kubomoa timu.
yani Young Africans wanabomoa timu.
Sasa wanabomoa timu.
Kumfukuza Ramovic ni kubomoa timu.
Kubomoa timu. Wewe ndani ya msimu mmoja hata hujaisha raundi ya kwanza ndio imeanza ushafukuza makocha wawili.
Ramovic amepata ofa nono CR
Ofa gani wewe? Ofa kuna ofa. Subiri leo taarifa utaiona. Ofa nani amtake kocha?
Belouizdad
Kocha ana mechi 10 anakafungwa mechi 9 huyo kocha. Kocha mtake nani? Kwa hiyo wale Belouizdad hawana akili akamchukua yule.
wanasema Young Africans
Zile siasa baba. Habari itatoka leo rasmi, leo habari itatoka.
kwamba Mandala
Narudia, habari leo rasmi itatoka. Zile siasa nakupa homework. Wafuatilie Belouizdad, kama utaangalia, kama utaona namtambulisha ule kocha, njoo mimi nakupa simu hapa Google. Hii hapa.
Mandala kwamba yani kama CR Belouizdad watamtambulisha
Nakupa hii. Kama atamtambulisha ule kocha ule. Hii ya kwako, hii hapa. Ya kwako.
Upo serious Mandala?
Nakwambia wametumia propaganda ya kutuletea sisi siasa. Kuna ndio maana hata kwenye kuandika wamekosea. Baada waandike umma, wameandika umma.
Taarifa kwa umma ambayo imetoka Young,
Yaani taarifa jinsi alivyopagawa hadi taarifa kwa umma wamekosea. Ngoja niangalie.
wanasema elewa neno umma.
Umma, Yanga wameandika umma. Kwa nini waandike umma?
Young Africans
Wamechanganyikiwa. Yanga wanatapatapa. Sasa hivi wameweza kumsifia juzi. Kocha wamemsifia juzi jana kwa mkia leo. Wanakwambia huyu kocha hatari, gusa achia twende kwao. Leo wanakwambia yule sio kocha, kashinda kuipeleka Yanga robo. Wanatapatapa.
Nikinukuu maneno ya mwalimu Yanga anasema kwamba Ramovic alitabiriwa kuja Tanzania na atabeba vikombe 7 vya ligi kuu soka Tanzania bara.
Vikombe gani? Yuko wapi mwalimu Yanga? Vikombe gani?
Wanasema
Vipi mnapohoji mashabiki wa Yanga, muulize kwanza wana vyeti, kuna bwana wana vyeti vya Mirembe. Nakwambia mimi.
alisema Ramovic alitabiriwa kuja Tanzania.
Mashabiki wa Yanga ukimhoji mfuatilie, utakuta kama ana cheti cha Mirembe sijui.
Unamaanisha nini
Wanaugua huu msimu huu wanaugua.
wa mashabiki?
Ugonjwa wametu, yani wana ugonjwa umewatembelea mashabiki wa Yanga wote. Wanaugua, wana vyeti vya Mirembe wote. Wewe unasemaje kocha? Yaani angalia, jana anakwambia huyu kocha gusa achia. Leo anakwambia huyu sio kocha, akashinda kupeleka robo. Sio wanaugua hao. Wachunguzeni, mtapigwa mawe nyinyi. Wao wanavyopiga watu uwanjani.
Mashabiki wa Yanga.
Wewe uone wanavyopiga watu uwanjani? Wewe uone Yanga wanavyopiga watu uwanjani? Hajavunjia waandishi kamera.
Mashabiki wa Yanga.
Yanga hajavunjia waandishi kamera. Msifumbe macho. Ongeeni, sisi tunawatetea, sisi tupo. Yanga wanavunjia watu kamera. Yanga wanapiga watu uwanjani. Yanga sasa hivi mashabiki wa Yanga na kutahadharisheni nyinyi waandishi. Unapomhoji shabiki wa Yanga, muangalie kiunoni hana kisu. Nakwambia mtakuja kupata matatizo nyinyi. Hamseme sisi hatujawaambia. Kwani na umakini mashabiki wa Yanga sasa hivi. Serious nakwambia. Wewe mtu anakuja anakwambia hapa eti Simba kishinda nakupa gorofa lile. Huyo mzima huyo. Ile gorofa la kwake.
Kuna mashabiki wa Yanga wameweka hayo.
So anasemaga hapa, oh, Simba ikifungwa, Simba ikifungwa. Lile gorofa lile umeona la kwako, huyo mzima huyo. Mchunguzeni, chunguzeni watu jamani. Hatutaki sisi kesi. Msije mkasema kwamba tujawaambia. Sisi tumewaambia. Mnapowahoji mashabiki wa Yanga, kuweni makini. Tahadhari nimekupeni, kuweni makini. Msije kusema tujawaambia. Mwangalie kiunoni hana kisu, mchunguze kama hana cheti cha Mirembe. Ukimwona hana cheti cha Mirembe, mfanyie interview, utapigwa. Nakwambieni, si tupo.
Bwana Mandala, ukimfuatilia Alfat Haji ameandika kwamba kuwa makini wakati unashinda, ila kuwa makini zaidi wakati unaanguka. Kauli ya Alfat Haji inamaanisha nini? Yaani anasema kuwa makini wakati unashinda, ila kuwa makini wakati unaanguka. Kumfukuza Ramovic Young Africans ni anguko kwa namna ambavyo amebainisha Arafat.
Sasa wewe unaonaje? Unajua hatusemi kwamba kocha wa Yanga yule Romavi nani huyo kocha wao Saidi, mimi sijui jina lake. Si Saidi, si nani huyo. Hatumaanishi kwamba kocha mzuri. Ila haiwezekani kwa muda mfupi kama huu mumfukuze kocha. Unaelewa vizuri? Ndani ya msimu raundi ya kwanza ya pili ijaanza ushafukuza makocha wawili. Yule kocha amemfukuza, kocha hajanunuliwa. Kocha amemfukuza kwa sababu ananyima raha wachezaji. Chama laana, Aziz Ki laana. Yaani Aziz Ki hata kenda chooni anaulizwa umeenda wapi? Hana raha Aziz Ki. Pacome hana raha. Wachezaji wote raha hawana.
Wanasema Young Africans ndio timu ambayo imeweka historia ama imeweka rekodi ya kumfukuzisha kocha ambaye ameshinda mechi zote za ligi kuu soka Tanzania.
Ipi? Umeona sasa? Umeona? Kocha haya Gamondi alikuwa anakosa gani? Gamondi kosa lake nini? Gamondi kashinda mechi ngapi mfululizo? 10 sijui zile. Kapoteza sijui mechi moja, si moja tu wala mbili anamtimua. Wanameta huyu hapa huyu. Wewe gani narudia, ukimuona kocha anashangilia goli kumpita shabiki, huyo sio kocha.
Kuna kocha alikuwa anashangilia.
Yaani ukimuona kocha goli likifungwa anashangilia kuliko kizinga, huyo sio kocha.
Kuna kocha alikuwa anashangilia kuliko
Yaani kocha anashangilia kuliko shabiki, huyo kocha. Kocha anashangilia hivi tu. Hapo anatulia hivi. Huyo ndo kocha sasa.
kuelekea
Smart kocha. Sasa yule kocha Yanga umemwona akishinda, anakimbia uwanja wote. Kama vile anacheza Manyema na Yanga. Uwanja wote mbio, huyo kocha.
Mandala, kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo huenda ikawa ni afueni kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwa hiki ambacho kinaendelea katika kikosi cha wananchi Young Africans. Kama Bundi ameingia na dabi ya Kariakoo ipo karibu.
Sisi tushaacha ushamba wa dabi Simba. Tushaacha ushamba. Neno ushamba unaelewa? Sisi tushaacha ushamba wa dabi. Yanga bado ana ushamba na dabi. Ndio maana nakuuliza swali, raundi ya kwanza Yanga kumfunga Simba. Hii uje sisi tumeacha ushamba na dabi. Yanga kumfunga Simba raundi ya kwanza.
Yanga alimfunga
Raundi ya kwanza inaisha inaongoza ligi nani?
wekundu wa Msimbazi Simba.
Umeona sasa tafsiri yake. Tushaacha sisi ushamba. Mimi mechi ya Yanga naona kama mechi ya Tabora.
Mechi ya Yanga na Simba
Mechi ya Yanga naona kama mechi ya Kagera Sugar.
kwamba ni mechi rahisi,
Yaani Yanga namuona kama Tabora, kama Mtibwa, kama Namungo. Kwa hiyo akinifunga Yanga kama kanifunga Namungo.
ni mechi rahisi kiasi hicho ambacho unaichukulia wewe.
Nielewe, sikusema mechi rahisi. Ila Yanga ikinifunga kama imenifunga Namungo tu. Yanga ikinifunga kama imenifunga Tabora tu. Kama imenifunga KMC tu. Kwa hiyo mimi sishtuki na dabi, ushamba wa dabi ushaisha. Mimi nina dabi yangu. Mimi nina dabi yangu mpya, National Ahli, mimi ndo dabi yangu. Mimi hapa na wakubwa wenzetu. Tulijaza uwanja, BBC ilikuja, W Deutsche Welle ilikuja, CNN ilikuja, rais wa mpira duniani alikuja, si Kafu kaja, Arsene Wenger kaja. Pale ile ndio ilikuwa dabi.
Mechi ya Machi 8 Simba.
Narudia, dabi yangu mimi na National. Tulicheza pale National. Dunia yote ilikuja hapa, ile ndio ilikuwa dabi. Mimi nina dabi na Yanga. Mimi dabi sina na Yanga, tunacheza tunawasaidia. Si Yanga tunawasaidia.
Ni kweli Young Africans na Singida Black Stars wana uhusiano wa karibu Mandala?
Si hataki kujua uhusiano wao. Sisi tunachotaka sisi sheria ifuatwe. Kwa nini atambulishwe kocha Singida? Wawe ndugu, wawe dada, wawe kaka. Kwa nini atambulishwe kocha Singida? Na tunasimamia sisi wanasheria. Sisi ndio wanasheria, tunasimamia hii kesi mpaka tujue na Yanga apate adhabu yao. Kwa nini wamtambulishe kocha Singida? Kwa nini? Kwa nini mnatuletea uhuni kwenye mpira wetu sisi huu? Msituletee siasa, hatutaki, tumecharuka. Wenye mpira tumecharuka.
Wanasema CV za kocha mpya ambaye anakuja Young Africans ama ambaye ametambulishwa Young Africans ni CV hatari sana Mandala.
CV gani ule kocha CV yake anataka afundishe Makumbusho FC? Yule ana leseni ya A. Hey, mimi mwenyewe nimempita kwa leseni. Mimi nina CAF Pro. Mimi nina license ya CAF Pro, kocha nimempita yule wa Yanga. Yaani mimi na yule kocha alomtambulisha Yanga, mimi na yule mtu kikaa chungu kimoja, nampita mimi CV. Mimi nina CV kubwa kuliko yule kocha.
Mandala, yani kocha
Mimi nina leseni kubwa wewe. Wewe mimi nina leseni. Mimi naweza kukaa benchi pale la Yanga na mambo yakaenda sawa. Mimi hapa nina CAF Pro C.
Mandala, kwa namna ambavyo Ali Shaabani Kamwe amekuwa ameongea mambo mengi sana kuhusiana na klabu ya wekundu wa Simba, kuhusiana kwamba waamuzi wengi ni kama wanaipendelea Simba na Simba ndio timu ambayo imenufaika sana na waamuzi, kwamba Simba inabebwa, ndio tafsiri yake ambayo yeye ameitumia. Je, ni kweli Simba inanufaika sana na waamuzi Mandala, kwa namna ambavyo ligi inaendelea?
Ali Kamwe mimi nimetoka kukiongea hiko kitu. Ali Kamwe mpira hujui. Naona kitu cha ajabu sana shabiki wa Simba au kiongozi wa Simba au wa Yanga aje asimame anyoshe marefari au malezimeni. Huyo atakuwa hajui mpira Tanzania. Kwa sababu hizi Simba na Yanga katika kunufaika na marefari na kuto kunufaika wana manufaiko mengi kuliko kuto kunini kunufaika. Yaani wana faida kubwa kuliko hasara kwa marefari Simba na Yanga. Simba na Yanga ndio timu pekee zinapendelewa na marefari. Alafu usimame Ali Kamwe tuseme eti Simba anapendelewa. Wakati wana mechi ali mtu kafunga goli la mkono pale. Haujaona goli la mkono pale KMC?
Kuna mtu alifunga goli.
Wewe hujaona Baka kafunga goli la mkono pale? Wewe goli la mkono linaruhusiwa?
Kwa nini Kamwe amewadirect Simba kwamba
Ndio maana nasemaje Ali Kamwe ana sijui ubongo sisi tusemeje? Huwezi kunyoshea marefari vidole wakati Simba na Yanga ndio timu ambazo zina manufaika na hivyo vitu. Mimi siwezi kusimama niseme Yanga inabebwa na refa, siwezi hata siku moja. Kwa sababu ukiongelea Simba inabebwa, wewe mwenyewe anabebwa. Arajiga sio Arajiga, hajachezesha mechi 4 za Yanga. Arajiga kachezesha mechi 4 za Yanga. Mechi ngapi? 4. Tusemeje na sisi? Hakuna goli lilofungwa la offside kule la Dube na Dodoma Jiji.
Kamwe kasema siku ya haki inachelewa, lakini si punde siku ya haki itafika, mbivu na mbichi itajulikana.
Haki ndio hii sasa. Haki si hapa.
Haki ni ipi Mandala?
Si alisema juzi haki si kocha hayupo.
Huenda kauli ya Ramovic imemfukuzisha kazi kwamba ligi yetu ni dhaifu.
Haki hapa ishafanyika. Haki kisasi bin haki kitaalamu hiyo. Kisasi bin haki. This is the return of real champion. This is the return of real champion. Narudia, this is the return of real champion. Yaani kurudi kwa bingwa asilia. Sisi ni mabingwa asilia. Yaani huwezi kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo, robo finali unacheza moja klabu bingwa afu ujiite mkubwa. Ubingwa mara tatu mfululizo robo finali unayo moja uje uongee mbele yetu sisi. Tumekuja kwenye ligi yetu sisi tumekuja. The back sisi tumerudi.
Mandala, huu ni mwaka mbaya kwa Yanga.
Tumerudi tena, tumerudi tena ndo sisi hapa tumerudi.
Utamkumbuka Ramovic kwa kipi Mandala?
Kipi akumbuke kwa nini? Kwa atakumbuka kwa kuitoa Yanga robo.
Kwa mazuri gani utamkumbuka Ramovic?
Mimi nitamkumbuka kwa kutupa si furaha watu wa Simba. Yaani kumbukumbu hiyo mimi ninayo. Kwa kutupa si furaha kuitoa Yanga robo. Hiyo kweli na furaha.
Wanasema kichapo cha goli 5 kilikuwa kinakaribia, lakini walishaanza kupiga watu bao nyingi nyingi.
Kipi? Hamna chama mle wa kumnunua. Ile Simba haina chama ya kumnunua mle, hakuna sio Inonga hayupo mle sasa hivi. Mle show show, ukiwa unachezea unaondoka. Unachezea unaondoka. Kuna picha linakuja kwa mazungumzo. Hilo ndo Yanga mpaka engineer atamuita Simba. Mazungumzo move huyo.
Yaani kwamba
Move linakuja hilo mazungumzo.
Mandala, shukrani sana ndugu yangu.
Nashukuru.